Farhat Muhammad Iqbal kutoka Belgium anauliza, Shekhe, vipi mtu atakuwa na tawadhu na vipi mtu atapata mapenzi ya Allah, na je, afanye matendo gani mtu ili matendo hayo yaweze kumpelekea kupata mapenzi daraja la juu mbele ya Allah?
Alhamdulillah, Muislamu baada ya kutekeleza ibada ya Allah na amri ya Allah, natakiwa kwanza ili apate ibada mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala amnyanyue juu, natakiwa kila wakati akumbuke Mola wake na ajue Mola wake yuko juu yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema katika malaika, na sisi tunajua malaika kazi yao nini. Malaika wanamtii Mola wao. Mungu anasema la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sasa pamoja na hapo Mungu anasema yakhafuna rabbahum min fawqihim. Mtu kama atakapata daraja ya juu lazima kila wakati akumbuke, amgobe Mungu, apate hofu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii sifa ya malaika. Vile vile katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja manabii, na kabla muda kidogo nimesema wanabii Allah Subhanahu wa Ta'ala mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala kama daraja kwanza kamchagua Mungu amejalia awashike yani message yake kwa watu. Sasa hawa watu ni wana daraja mbele ya tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Manabii wana na mtume wana daraja kubwa sana. Sasa Allah katika Qur'ani anataja wanabii wanaogopa Mungu. Innahum yad'unana raghaban wa rahaban. Wanasema kwa wanabii hao wanaita wanaomba mimi wanatamani pepo yangu na rahma zangu na wanaogopa adhabu yangu. Wakanu lana khashi'in, walikuwa yuko na hofu na khushu'.
Wana hofu,
Sasa kumgoba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitu muhimu sana mtu apande juu. Hata kama umetekeleza ibada, umeenda umra, umeenda haji, umejenga msikiti, umetoa sadaka, kila kitu khair umefanya kitu nzuri, lakini wakati unatekeleza ibada usiamini wewe umeshakubalika moja kwa moja. Asiingie kwako kitu inaitwa ni kibri, au wewe umeshakubalika. Nimetoka katika haji, nimeita haji bana, mimi haji bana. Watu wakuita haji fulani kwa ajili heshima. Maana sisi kwetu Yemen ni mtu haji, sio ameenda haji, kwa ajili ya mtu mzima. Kama nchi wa Arabu nyingine inaitwa mtu sheikh fulani, sio sheikh ya elimu, sheikh wa madaraka kwa wale kwao mfalme. Mwingine inaitwa sheikh fulani, sio sheikh wa elimu. Na sheikh mwingine inaitwa sheikh, sio sheikh wa elimu, inawezekana ni mzee. Sasa Yemen kule mtu anaitwa haji ya haji, maana yake ni mzee fulani, sio haji.
Mzee.
Inawezekana hata hajaenda haji. Sasa kitu muhimu nataka mtu kila mara amkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Yahya, natoa mfano.
Ndio.
Kwa nini sisi wakati tunatekeleza ibada ya sala, dhuhur, asr, maghrib, sala tano, sala yote mtekeleza, sio mtekeleza amri ya Mungu nzuri mbaya, ushapata thawabu, sio kwa uwezo wa Allah.
Nzuri.
Baada ya kutoa salamu mbili unasema nini?
Alhamdulillah. Astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Mara tatu.
Astaghfirullah maana yake nini?
Manake unaomba msamaha kwa Allah.
Sasa wewe ushatekeleza ibada ya Mungu, sala ambaye amekuamrisha, takiwa useme alhamdulillah, mbona unasema astaghfirullah? Maana yake unasema e Mola wangu, hata kama mimi nimetekeleza ibada yako umeamrisha wewe, mimi binadamu ni dhaifu, sina hakika huenda ibada hii ni wakati nasali fikra imeenda mbali, niko nyumbani, yani niko katika hii labda nimekosea kitu, mimi dhaifu, pamoja nimetekeleza ibada yako, naomba nisamehe kosa katika ibada, nisamehe.
Umetoka kwenye
Umeona hii? Ya pili, Katika ibada ya haji hakuna kitu kubwa sana Sheikh Yahya, nguzo katika haji, nguzo muhimu sana ni kusimama Arafa, kiwanja wa Arafa.
Ndio.
Kusimama ni mpaka Mtume katika hadithi nyingine anasema alhajju Arafa, haji ni kusimama Arafa.
Ni Arafa.
Sio maana yake Arafa yuko nguzo, lakini hii maana yake Mtume anakusudia ni msitizo, yani hii ni muhimu katika nguzo ya haji kusimama uwanja wa Arafa.
Msisitizo.
Wakati watu wametoka katika siku ya Arafa, wameshaomba Mungu, wanaenda kulala Muzdalifa, Mungu anasema nini? Thumma afidhu min haythu afadha an-nasu wastaghfirullah, ondokeni baada ya kusimama Arafa maghrib, ondokeni kule, alafu muombeni Mungu akusameheni. Mbona umetekeleza ibada ya dua? Kuna dua nzuri inakubalika katika dua ya siku ya Arafa, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini astaghfirullah, useme mimi msama Arafa, hapana.
Ndio.
Watu wengine naona wanapiga inaitwa selfie, sio katika Kaaba, alafu anakuambia hivi, anaomba dua.
Selfie.
Sio ombe dua ni uongo. Hata kwamba dua anapiga shekhe unamtumia watu, si hatari sana. Umeelewa?
Ndio.
Mtu anapiga selfie anakuambia sasa unaomba dua uongo. Hata kwamba Mungu dua ni ibada. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Na Mtume anasema ad-du'a huwa al-ibada, ama dua mukh al-ibada sio sahihi hadithi. Dua huwa al-ibada, dua ni ibada.
Ndio.
Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam. Sasa unaomba Mungu dua katika Kaaba unapiga picha, ndio nini? Umeenda kuonesha watu tu ibada yako yote ni malasaf shadid imeharibika. Mtume anasema kitu naogopa ummati yangu mimi ni hatari sana, ni shirki ndogo. Masahaba ameuliza ndio nini? Anasema arriya, kuonesha. Hatari. Mpaka Sheikh Yahya ingine watu jicho ipo, ain husda ipo. Na Mtume anasema ummati yangu 50% baada ya idhni ya Allah, baada ya qada wa qadari ya Mungu, asilimia nyingi, yani kama 50%, hajasema akthar, yani asilimia nyingi, wengi wao katika ummati yangu wanakufa kwa ajili ya jicho, sio kwa ajili ya uchawi, jicho, husda.
Yani wengi wao.
Mtu anaona neema unamwangalia kwa jicho mbaya, anauma lakini kwa idhni ya Mungu hawezi kutaka ile idhni, lakini sababu ni wewe. Watu wengine kwamba mimi siwezi kuua mtu, sijamwaga damu, alhamdulillah, sio jambazi, sijamuua mtu, lakini anaua watu kwa jicho na anajua na jicho, nafanya huko maksudi roho mbaya. Hapana. Sheria anasema umeona ndugu yako amependeza, ana neema, sema masha Allah tabarakallah, walaula idh dakhalta jannataka qulta masha Allah la quwwata illa billah.
Inshallah.
Hivi sahabi mmoja akapata homa kali, Mtume kaangalia, anasema unamtuhumu nani? Kapiga jicho, asema fulani. Mtume kamsema sana kwa kali mtu, anasema fa'alama ahadukum yaqtulu akhah, mbona vipi Waislamu nyinyi unauana nyinyi kwa nini kwa jicho? Kwa nini hujasema barakallah mashaallah? Sasa hii ya kwamba neema yako katika nyumba yako ficha. Siku hizi watu wanachukua TV, leo tunakula chakula hii, anaweka Facebook. Wewe uko mshamba wa chakula. Chakula inawezekana watu wengine hawana katika Facebook, sio unamtumia familia yako, ndugu yako, katika Facebook unaweka ipo, hamna Sasa Mungu amekupa neema, nyumba yako umeficha, unatoa nje ile watu wakupiga.
Kweli. Sana hiyo shekhe.
Sasa kesho kama anaumwa usilalamike, wewe ni sababu.
Umeyatafuta mwenyewe.
Naam. Sasa watu Mungu amekupa neema, si hivi nyumba nyingine, nyumba iko ndani, watu wako ndani ya nyumba yao, hatujui siri yao, lakini wanatoa siri yao wanaweka Facebook.
Ndio.
Sasa hii ni sio sahihi. Hii sio sahihi, watu wamgobe Allah Subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu najibu kifupi, atake baada ya kutekeleza amri ya Mungu ibada anafanya tauhidi, takiwa kila mara amgobe Allah Subhanahu wa ta'ala. Namalizia katika suratu An-Nasr, idha jaa nasrullah wal fath. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mungu ameingiza mkono wake mjeshi wa Waislamu Makka, mji mtukufu kabisa, sio kitu furaha, na watu wanaingia Waislamu kwa makundi makundi, wanaingia Waislamu, sio neema hii?
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Mungu anaambia Mtume, siku ile Makka imeingia mkono wako na watu wengi wameingia Waislamu, Fanya sherehe, hajawaambia.
Neema kubwa.
Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, mtakasa Mola wako na muombe msamaha. Umeona hapa?
Ndio.
Sasa natakiwa kila mtu, kila unafanya amali, mtakiwa mgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uko peke yako usimasi Mungu, mgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kishki TV, nuru ya dini yako.